Wakereketwa wa haki za kibinadamu kutoka Pwani wamewataka Wakenya kuchukua hatua ya kupigania uwajibikaji kuhusu madai ya wabunge kupokea rushwa kutoka ikulu ya rais ili kumbandua aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua kutoka mamlakani. Wanasema hawana imani tena na wajumbe, huku wakiwataka wenye taarifa kamili kuwasilisha ushahidi mbele ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP ili hatua hiyo ichukuliwe dhidi yao.
Aibu wabunge kuongwa kufanya kazi yao ambayo tumewachagua sisi, kumaanisha kuwa kuna corruption ya hali ya juu. Tumesikia allegation mingi sana, lakini hii ya pesa kumimpeach Gachagua tumeshangazwa sana, mpaka saa hizi wanatapika, wameshiba.
And we want action to be taken because we will lose the confidence of parliament. Itakuwa parliament inapitisha mswada sio kwa misingi ya merit, sio kwa misingi ya mswada ule, lakini wanapitisha mswada huo kwa misingi ya pesa.
Tukienda all the places tumeandikiwa "Say no to corruption", lakini hao ndo wa kwanza kuchukua hongo. Iwe funzo kwa Wakenya, come next year tuchague viongozi ambao wanaenda kutetea haki zetu. Say no to corruption.